Karibu katika kipindi cha Shuhuda, na leo tunaye Madam Regina, na moja kwa moja twende umsikilize Madam Regina.
Asante sana sana, nashukuru na pia namshukuru Mungu sana sana. Jina langu naitwa Regina Florence au waweza kuniita Madam Regina. Niko hapa kwa ajili ya kutoa shuhuda au stori ya maisha yangu. Ni historia ndefu na ni mengi nimemwona Mungu akinitendea na kunisaidia na kunivusha na kunishindia. Mengine yako ya kukatisha tamaa, ya kuvunja moyo, lakini katika yote bado Mungu ni Baba. Ninao ushuhuda mrefu ambao huu kwa wewe ambaye umebahatika kusikia kwenye redio nyingi na mbalimbali na vituo vya habari mbalimbali, ambapo shuhuda yangu imesikika, ikiwemo Upendo Radio, Radio Free, Jembe FM na channel nyingi nyingi, ambapo kote imesikika kwa ajili tu ya utukufu Mungu Baba. Kwa sababu unaposhuhudia unampa Mungu utukufu na adui anakuwa yuko chini. Hivyo ndio maana imenifanya nishuhudie yale matendo makuu Mungu ameyatenda na yale magumu Mungu amenivusha. Nimeweza kuandika kitabu ambacho kimejulikana kwa jina la Shetani Makanisani, Devil Within Church. Lakini katika yote na lengo la kuandika kitabu, inawezekana kuna mtu amesikia lakini hajaelewa vizuri, ndio maana ya kuandika kitabu, ili anapotaka kuelewa zaidi anaweza kufungua kitabu na kukisoma. Na kitabu kinapatikana kwa soft copy na hard copy pia. Ni kwa gharama ndogo, kwa shilingi 5,000 ya Kitanzania kwa soft copy na kwa shilingi 10,000 kwa hard copy. Na huu ndio mtiririko wa shuhuda yangu na mwanzo kabisa wa maisha yangu. Na mtiririko huu upo katika kitabu. Sehemu ya kwanza kabisa ni namna nilivyoanza kutumika kuzimu. Sehemu ya pili ni kupewa majukumu kuzimu. Sehemu ya tatu ni adhabu baada ya kusamehe wasiotoa sadaka. Sehemu ya nne, nguvu za giza kutawala kwenye familia yetu. Sehemu ya tano ni kutoka kwenye utajiri kurudi kwenye umaskini. Sehemu ya sita, jinsi nilivyopata wokovu. Sehemu ya saba, binti mwenye nafsi ya CHATU ndani ya nyumba yetu. Binti aliyezaliwa kwa njia ya upepo. Sehemu ya nane, baada ya masaa mawili Mungu kugusa watu na kutuma pesa nyingi kwangu. Sehemu ya tisa, Mungu kujidhihirisha mbele za watumishi wa Mungu kwa kupitia mimi. Sehemu ya 10 ni masomo ya namna ya kutembea na Mungu. Sehemu ya 11 ni masomo ya ujasiriamali na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo sabuni na vitu vinginevyo. Hivyo nikukaribishe tuanze wote sehemu ya kwanza hata ya mwisho, na utaelewa na utafahamu, na utukufu wote ni kwa Mungu Baba. Mimi nilizaliwa mkoani Tabora, wilaya ya Urambo, wakati huo ilikuwa ikiitwa kata ya Kaliua. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu kati ya watoto 7. Wakati nikiwa na miaka 5 kwenda 7, wazazi wangu waliwaza kunipeleka shule. Wakawa wanaandaa process za kunipeleka shule. Siku hiyo nakumbuka niliposikia kwamba wanataka kunipeleka shule, nililala usiku, nikasikia sauti ikisema, Regina, mimi ni Mungu wako niliyeumba mbingu na nchi. Nimekuchagua wewe, ukiwa mkubwa utanitumikia na mataifa mengi yatanitukuza kupitia wewe. Basi siku hiyo ya kwanza sikujua Mungu ni kitu gani wala ni nini, wala sikutilia mantiki. Na siku ya pili nikalala nikaota tena sauti ile ile ikiniambia, Regina, mimi ni Mungu wako niliumba mbingu na nchi, nimekuchagua wewe, ukiwa mkubwa utanitumikia na mataifa mengi yatanitukuza kupitia wewe. Yaani sikuelewa kwamba Mungu ni nini na ni kitu gani hiki kinasema na mimi. Nikaachana nayo. Nakumbuka ikiwa siku ya tatu nikalala tena nikaota sauti ikisema kama ilivyosema awali. Na siku hiyo nilikuwa nimeanzishwa shule. Basi nilienda shule nikarejea nyumbani. Nilipelekwa na kurudishwa mpaka nilivyozoea. Siku iliyofuata ndipo nilielekea shule asubuhi. Kulikuwa na kipindi cha dini na rafiki yangu alinieleza kuwa twende kwenye kipindi cha dini. Mchungaji aliyekuwa kwenye kipindi cha dini alikuwa ni baba yake. Na tulipofika kwenye kipindi kile cha dini shuleni, alikuwa akihubiri sana habari za Yona, kitabu cha Yona. Akasoma kitabu chote nami mpaka leo nimekikalili. Akaniita mbele, akaniambia nipige magoti, anifanyie maombi. Na maombi yake yalikuwa na maneno haya: Mungu mtunze mtoto huyo, atakapokuwa mkubwa umtumie yeye, uokoe watu kupitia yeye, na umlinde na mapito atakayoyapitia yawe ukombozi kwa wengine. Na baada ya hapo nikarudi kwenye kiti. Kisha nikawaza moyoni mwangu, nikasema, nilifikiria mchungaji huyo ataombea pepo, atasema labda pepo litoke, mbona anaomba maombi haya? Kwa sababu habari za mapepo nilikuwa nimekwisha kuzisikia. Nikadhani atasema pepo linalosema na mimi kwenye ndoto liache kusema na mimi, lakini mchungaji hakusema hivyo. Na baada ya ibada kuisha, tukawa tumeruhusiwa shuleni kurejea majumbani kwetu. Nilipokuwa narudi nyumbani, nilifika sehemu moja kulikuwa na njia panda. Moja inaenda shuleni kwetu na nyingine inaenda shule ya jirani. Nikahisi nimechoka sana, nguvu sina mwilini mwangu. Nikasema ngoja niketi hapa nipumzike, nikiwa sina wasiwasi wowote na wala hata sijui kwamba ni maana gani njia panda au kuna maana gani. Nikiwa nimeketi pale, Kwa dakika kadhaa nimepumzika, mbele yangu nilimuona mtu anakuja akiwa amevaa nguo nyeupe na ana kucha ndefu, na mkononi mwake alikuwa ameshika yai. Akaniambia twende huku, na kisha akalibonda lile yai pale njia panda. Ikatokea njia. Ilikuwa ni njia ambayo ni mfano kama bomba, ila ni kubwa na mtu anaweza kupita humo. Nikasema tunaenda wapi? Akaniambia nifuate tu. Tulianza kushuka kuelekea nisipopajua, na nikiwa naogopa na sijui cha kufanya. Tulipita kwenye lile bomba kwa muda kidogo, tukafika mahali, akatoka na mimi nikatoka. Wakati tunateremka pale, nilisikia shangwe na vigelegele na sauti kubwa zikishangilia. Na kisha nikasikia sauti ikisema, karibu, karibu, karibu sana. Sauti hiyo ilikuwa ni nzito. Wakati huo, kwa hali ya kibinadamu, wazazi wangu walikuwa wakinitafuta. Maana muda wa kutoka shule ulipofika, walizania niko njiani nakuja. Na baada ya muda kuzidi, wakaamua kunitafuta. Walinitafuta sana wala hawakujua nimekwenda wapi. Wakaamua kupeleka matangazo kwa ajili ya kutangaza kwamba nimepotea. Kumbe mimi kuna mahali nipo na sina namna ya kutoka. Nikiwa nipo huko bado, alikuja mtu akasema njoo huku. Tukaondoka tukaenda mahali, na mahali hapo palikuwa pameandaliwa vizuri. Kulikuwa na kiti kimewekwa, hakina mtu, kipo peke yake. Ndipo nikaanza kuona vikundi vya watu wamekaa tofauti tofauti, vikiwa ni vikundi tofauti tofauti. Wengine wamekaa wanaota moto, na wengine wanakula chakula, na wengine wanakunywa damu. Na pembeni yake kulikuwa na mapipa ya damu, na watu wengine walikuwa wakiimba na kucheza mziki mzuri. Niliogopa sana. Na yule mtu akaniambia usiogope. Huyo mtu nikiwa simjui na wala sijawahi kumuona, na ni yeye aliye tufuata pale tukiwa na yule mtu nisomjua. Ndipo mimi nikaanza kusema nataka nirudi pale mliponitoa, yaani pale njia panda. Lakini haikuwa hivyo, wala hakuna aliyenijibu. Kisha nikaona mwanga mkali na sauti nzito ikasema, Regina, mimi nimekuchagua wewe kuwa malkia wa waimbaji wa nyimbo za taarabu kuzimu na mamisi pia. Mimi ni Mungu wa dunia. Ndipo kukawa na hafla kubwa na shangwe kubwa na vigelegele, na watu wakiwa wanakunywa damu kwenye glasi nzuri za kioo. Nami nikiwa nimesimama na mtu mmoja aliyekuwa na umbo si kama mwanadamu, maana alikuwa na mapembe na alikuwa na taji. Vitu hivi alikuwa navyo mkononi mwake. Kisha akanivika na nikapewa fimbo iliyokuwa na mkunjo kwa juu, yaani fimbo ambayo ilikuwa ni fimbo ni aina yake tu. Kisha nikarudi Chukuliwa kuwekwa kwenye kile kiti kilichokuwa kimepambwa na kilichokuwa kiti kizuri, kilikuwa na mataji pembeni na glasi ya damu zimewekwa mbele ya ile meza. Nikapewa ili ninywe, lakini nikashindwa kunywa. Nilipewa na yule mtu, nikalazimishwa ninywe. Nilipokunywa nikaketishwa kwenye kiti. Wakati huo mjadala ukahitimishwa, na ndipo tulipoanza safari ya kurejea kurudi walikonitoa. Alinishika mkono yule mtu, tukaanza kupita kwenye lile bomba, tukaanza kuelekea juu mahali pale njia panda. Na baada ya muda kidogo tukawa tumefika pale njia panda. Kisha yule mtu alitoweka. Niliogopa sana, nilitetemeka sana. Nikachukua vitu vyangu ambapo ilikuwa ni begi, nikaanza kuelekea nyumbani. Na wakati huo ilikuwa ni usiku, ni majira ya saa 1 za jioni. Niliendelea kufuatwa kila siku, nikiwa shuleni, nikiwa nyumbani na kuelekea kuzimu. Na siku hizo sikufanya chochote. Nakumbuka siku moja nilifuatwa na yule mtu, alinitokea akaniambia tuondoke. Na tulipofika kuzimu, kuondoka kwetu kulikuwa kama kawaida, ilikuwa tunapita njia panda. Na tulipofika kuzimu kukawa na mjadala, kisha nikasikia sauti nzito ikisema, wewe utatunga nyimbo utawapa waimbaji. Wewe utatunga nyimbo utawapa waimbaji hawa, na pia utasimamia yule anayependa kufanikiwa, na ili afanikiwe ni lazima atoe sadaka. Ndipo na mimi nikauliza, ni sadaka gani? Nikaambiwa, mwimbaji ili afanikiwe ni lazima atoe damu lita 100, lita 100. Na akifanikiwa ni lazima atoe 10% za mafanikio yake, asaidie watu wasiojiweza au wale wanaohitaji. Kisha nikauliza, hiyo damu inatoka wapi? Ndipo sauti hiyo ikanijibu, hiyo damu inapatikana kwenye ajali barabarani au katika familia yake. Kinachotakiwa ni damu. Wewe utaagiza roho ya ajali kwa huyo mtu anayetaka kufanikiwa, na yeye akifika barabarani atanuia kwamba hapa nataka patokee ajali. Hivyo roho ya ajali, pepo wa ajali atakuwepo hapo, na ni lazima ajali itatokea ili damu ipatikane hapo. Kisha nikauliza, iwapo asipoleta damu nini kitatokea? Nikajibiwa, ni lazima alete, asipoleta atakufa, siku si zake.
Na siku zake za kuishi zitaishia hapo. Ndipo niliporudi nyumbani na nikawa naendelea na maisha ya kawaida. Lakini hakuna aliyejua kama mimi huwa ninakwenda kuzimu. Ilipokuwa ikifika jioni nafuatwa. Nakumbuka siku hiyo nilifuatwa tukakwenda mpaka kuzimu. Nikaambiwa kuhusu habari za mamisi. Napo nikiwa nimekaa kwenye kiti, ile sauti nzito yenye ngurumo ikasema, leo nakupa namna ya kuongoza mamisi. Na wao wakitaka kufanikiwa ni lazima watatoa damu, na wasipotoa ni lazima watakufa. Kisha nikaambiwa, na wewe unapenda kuwa nani ukiwa mkubwa? Na mimi nikasema, mimi napenda nikiwa mkubwa niwe Miss. Niwe Miss Tanzania. Kisha ile sauti ikasema, basi siku moja tutawaleta mawakala wetu waandikishe shuleni kwenu watoto wanaotamani kutimiza ndoto zao, yaani wale watoto wanaotamani kufikia maono yao. Na sharti moja tu tunalokupa katika kuwaongoza mamisi au katika kuongoza uongozi wote unaopewa, hutakiwi kusamehe mtu yoyote anayekosea. Hautakiwi kumsamehe mtu anayekosea. Na baada ya hapo nikawa nimeelewa, na kisha safari ya kurudi duniani ikaanza. Nikarejea, tukawa tunaendelea na maisha mengine kama kawaida, na ratiba za shule zikiendelea. Na siku moja nikiwa shuleni, baada ya muda kidogo kupita, na nikiwa naendelea na majukumu yangu kule kuzimu, nimekwisha anza kuzoea. Ninafanya maagizo kama nilivyoambiwa. Ninatenda yale maagizo niliyopewa. Walimu walitutangazia kwamba kutakuwa na wageni wanaokuja kuandikisha watoto wanaotamani kufikia ndoto zao. Kama ni mcheza mpira, kama ni anataka kuwa padri, anataka kuwa sister, anataka kuwa mtu yoyote, yani unaandikisha jina lako. Basi walivyosema hivyo, mimi moja kwa moja nikasema moyoni mwangu, inawezekana ni wale mawakala, na si mawakala moja kwa moja, ila katikati yao yumo wakala. Na baada ya siku kadhaa wageni walifika shuleni na baadhi ya wanafunzi walianza kujiandikisha mmoja baada ya mwingine kile anachokitaka. Ndipo ilipofika zamu yangu nikaulizwa, na mimi sikuwa na majibu, nikawa na sita sita kutoa majibu. Na mimi nikaambiwa, wewe unapenda ukiwa mkubwa uwe nani? Kabla sijatoa jibu, baadhi ya walimu wakamwambia babu yangu Alikuwa ni mwalimu mkuu msaidizi pale shuleni. Akamwambia kwamba huyu mjukuu wako huyu atakuja kuwa misi kwa jinsi anavyoonekana tu. Basi wale waliokuwa wanaandika wakasema kwamba kwa hiyo huyu tumwe tu kuwa misi. Basi walinijaza, na tangu siku hiyo nilikuwa naitwa mara nyingi sana wakiniita misi pale shuleni. Mara chache ndipo nilikuwa nikiitwa Regina. Wao walifikiri ni kawaida. Wao walifikiri ni kawaida tu kuita hivyo. Kumbe hawakujua iko maana gani nyuma ya pazia. Niliendelea kutumika kuzimu hata nikiwa shuleni. Na wakati mwingine niliweza kufanya vizuri shuleni hata kama sijasoma, na nikawa nashika nafasi ya juu. Nikifanya majaribio leo nataka nisiwe nafasi ya juu, na inakuwa hivyo. Nikiamua kwamba nataka leo nipate marks za juu, na hata kama sijasoma nakuwa na majibu tu. Nakuwa yani kama yako maswali ya kuchagua, mimi nakuwa najua kabisa hili ndilo jibu. Niliendelea hivyo na nikiwa nazingatia maagizo niliyoambiwa huko kuzimu, namna ya kuwaongoza waimbaji na mamisi pia. Lakini siku moja, na hii ikiwa ni sehemu ya tatu, siku moja mwimbaji hakutoa sadaka na akanijia na kuniomba nimsamehe. Akanisihi nimsamehe sana. Sadaka ambayo hakutoa ni ile 10% ya mapato yake. Na aliponijia akaniambia naomba nimsamehe. Alitumia tu, ilikuwa kwa bahati mbaya. Na mimi nikamwambia basi nimekusamehe. Hali ya kwamba najua sitakiwi kusamehe. Ila nikaamua kwenda kinyume na nilivyoagizwa. Na siku hiyo nilirejea nyumbani kwetu, na kesho yake nikiwa niko shuleni. Wakati mwingine alikuwa akitokea huyo mtu na kijiti anavunja, inatokea njia tunashuka mpaka kuzimu. Nilifika kuzimu, nikaitishwa kikao, kwa nini umesamehe? Nikaambiwa ni kwa nini umesamehe? Si uliambiwa usisamehe? Leo utakufa kwa sababu haujatii. Nikaomba msamaha sana, lakini nikaambiwa kuwa huku hakuna msamaha. Kila nilivyojitahidi kuomba msamaha wanisamehe, lakini nikaambiwa huku hakuna msamaha. Kwa sababu haukutii ulichoagizwa, basi ni lazima kufa utakufa tu. Baada ya kuzidi sana kuomba msamaha, nikaambiwa hautasamehewa lakini utapata adhabu. Ndio msamaha wangu. Nikaambiwa natakiwa nitembee kwenye miba, kwenye shamba la miba. Nilionyeshwa shamba kubwa mbele yangu, lilikuwa lina miba. Basi nitembee umbali wa hilo shamba, nitembee ndani ya hilo shamba mpaka mwisho. Na baada ya hapo niliambiwa nibebe mawe niyahamishe kuyapeleka mahala pengine. Nilionyeshwa mawe makubwa, nikaambiwa yale mawe uyahamishe yaelekee mahala kwingine. Kisha nikaanza kufanya kama nilivyoagizwa. Nilitembea kwenye miiba, nilikuwa naumia sana, lakini nilijitahidi kwa maumivu makubwa, damu ikiwa inatoka kwenye miguu yangu, kwenye nyayo zangu. Nilitembea sana, nikamaliza lile shamba, na siku hiyo nikarejea nyumbani. Nilikuwa na vidonda miguuni kwangu, ilishindikana kwenda shule na sikuweza kabisa kwenda shule. Baada ya siku mbili nikafuatwa, tukaenda tena kuzimu. Nikaambiwa nikayabebe yale mawe, niyahamishe kuyatoa sehemu moja kuyapeleka sehemu nyingine. Nilijitahidi sana kuanza kazi ile. Nikaanza kuyabeba yale mawe kwa shida, kwa maumivu makubwa, yakiniangukia, yakiniponda, na mimi niliumia sana. Nikawaza ndani ya moyo wangu, nitasaidiwa na nani? Na nilipokuwa nimeenda shule, maana nilikuwa na vidonda kwenye miguu, nikawa naulizwa ulifanya nini? Nikasema kwamba nimejichoma na miba. Nilikuwa natembea nikachoma na miba. Hata mama yangu aliponiuliza umefanya nini kwenye miguu, nikaambia kwamba nilikuwa shule nikakimbia kwenye shamba, nilikuwa nakimbia tu, bahati mbaya nikakanyaga miba. Na hata ukiona nyayo zangu hata leo hii zina alama ya miba. Basi mama yangu hakujua wala kutambua, alininunulia dawa tu kwa ajili ya yale maumivu ambayo nilikuwa nayo. Hakutambua kilichokuwa kinaendelea. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimekaa ndani. Pembeni yangu niliona kitabu kinachoitwa Biblia Takatifu. Hapo ndipo nikakumbuka kuzimu niliambiwa nisije kusoma kitabu cha Mungu wa mbinguni kinachoitwa Biblia. Nikawaza maumivu niliyokutana nayo, nikawaza majeraha nilionayo, nikawaza nani atanisaidia. Ndipo nikasema mimi nitachukua hichi kitabu na leo nikisome. Kama Mungu wa mbinguni niliyesikia sauti kwa mara ya kwanza, yeye yupo kwenye hichi kitabu, basi atanisikia na kunisaidia. Maana sipapendi na sitaki hiki ninachokifanya. Ndipo nilikichukua kile kitabu nikakifunua. Mwanzo wa hicho kitabu nikakuta habari za hapo mwanzo. Habari zilikuwa zimeandikwa hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nikawa najiuliza, atakuwa ni Mungu gani huyo? Au ni yule wa kuzimu? Au ni yupi? Nilipozidi kusoma nikagundua Ni yule Mungu wa mbinguni. Pasipo yeye hakikufanyika kitu. Kumbe na shetani alimuumba yeye. Nilipozidi kufunua kitabu hicho, nikakutana na sura iliyoandikwa Yohana. Hapo nikasoma Yohana kuanzia sura ya kwanza na kuendelea. Nikaona hapo palikuwa na maneno yalikuwa yameandikwa hapo. Mwanzo alikuwa hapo nuru, nayo nuru iling'aa gizani. Mara baada ya muda mama aliniita kula chakula. Baada ya hapo, na nilipofika kule kuzimu, nikaambiwa kwa nini umesoma kitabu cha Mungu wa mbinguni? Na ingawa tulikwambia usisubutu kukigusa hata kukisoma. Sasa inatakiwa tukuue, na kifo chako inatakiwa tukuweke kwenye pipa la moto ili uungue. Basi wakaniambia kwamba haya, rejea nyumbani, kesho utakuja huku tena. Nilipofika nyumbani, nilipiga magoti nikasema, Mungu wa mbinguni nisamehe na nisaidie. Ghafla nilimuona yule mtu akaniambia sasa tunaondoka. Na alipovunja kijiti tu, nami nikaanza kuondoka naye. Tukiwa tumefika kuzimu, nikiwa nasubiria adhabu yangu, nikiwa nasubiria kile nilichoambiwa, na kazi zingine nilikuwa nikiendelea kuzifanya. Nakumbuka siku hiyo hakukuwa na mambo mengi sana ya kufanya. Niliwahi kurejea nyumbani. Na wakati huo wazazi wangu walikuwa na uwezo kiuchumi, walikuwa na pesa, lakini si utajiri sana, ila ilikuwa ni pesa ipo ya kutoshelevu, na hatukuwa na maisha mabaya. Tulikuwa na pesa ya kuweza kujimudu. Nikiwa naendelea na maisha hayo, naendelea kuzimu. Wakati huo babangu akiwa na pesa nyingi za utoshelevu tu wa kututosha. Tulikuwa tunaumwa wakati huo magonjwa yasiyoisha, mambo ya kutisha yakitokea nyumbani kwetu. Wakati mwingine ulimwagiwa damu na mtu usiyemjua, na nyumbani watu wote tulikuwa tunaumwa hovyo hovyo, na hakuna aliyejua sababu ni nini. Hata mimi sikujua sababu ni nini. Kila walipokuwa akienda kwa waganga, wakimtafuta mganga aje azindike nyumba, ndipo mambo yalikuwa yakiongezeka. Hali hiyo ilitutesa sana, na matatizo yasiyoisha yalituandama, hata yakasababisha baba yangu akafanya uamuzi wa kuuza nyumba na baadhi ya vitu ili kuhama kutoka Tabora kuelekea Dar es Salaam. Na mimi nikiwa nipo naendelea na majukumu yangu kuzimu. Alipanga mkakati wa kuhama na majira yakafika, tukaondoka kutoka Tabora kuelekea Dar es Salaam. Tulianza maisha hayo magumu, maisha ya tabu, maisha ya dhiki. Wakati mwingine tulikaa na njaa, wakati mwingine hatukupata kabisa chakula. Hata Nakumbuka wakati huo nilikuwa nimefaulu kuelekea form 1, lakini kwa wakati huo haikuwezekana kuendelea na shule. Wala wadogo zangu walikuwa walitakiwa waende shule, lakini kwa wakati huo haikuwezekana. Tulipitia maisha magumu sana, kuteseka, kudharauliwa, kuchekwa, hata tulijificha watu wasitutambue kama awali tuliishi maisha mazuri. Tulikaa nyumba za kupanga, nyumba ya kupanga, chumba kimoja, tukilala watoto wote na wazazi wote wakitandika maboksi. Wakitutandikia sisi maboksi tunalala na wao wanatandika nguo wanalala. Yote hayo ni maisha tuliyaishi. Lakini kwa kila jambo kuna majira yake. Ni mengi tulikutana nayo hapo. Nimeweza kuyaelezea pia kwenye kitabu. Lakini nakumbuka siku moja ile ambayo nilikuwa nikingojea adhabu. Siku ambayo niliuona mkono wa Mungu. Nakumbuka nilienda kuzimu. Nikiwa nashuka kwenye zile ngazi za kuzimu kuelekea kwenye kile kiti nilichokuwa na keti, ghafla nikaona mtu anawaka kama taa. Mavazi yake yalikuwa meupe. Akaniambia, njoo unifuate. Akanishika mkono. Nilipomfuata akanishika mkono, akaniambia, nimeyaona mateso yako, nimeshuka mimi mwenyewe nikukomboe. Twende. Na tukaanza kutembea kuelekea juu. Na huyo mtu akaniambia, ukifika duniani utasikia gari la matangazo likitangaza kuhusu ufalme wa Mungu. Nenda uanze hapo maisha mapya ya kunitumikia, na mimi niko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Nilipokuwa nyumbani nikaanza kusikia gari la matangazo likitangaza kuhusu mkutano. Nikahisi itakuwa ni hilo. Nikaanza kujiandaa haraka haraka kuelekea huko kwenye viwanja vya mkutano. Na nilipofika kwenye viwanja hivyo ndipo nikapokelewa na nikampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na ndipo nilipofunguliwa vifungo vingi. Na safari ya wokovu ilianzia hapo. Baada ya mkutano kulikuwa na madarasa ya kukulia wokovu, maisha ya kiroho, semina nyingi. Nilikuwa mwaminifu sana kujifunza na kufundishwa, na nilijitahidi sana kuwa mwanafunzi bora. Nilitamani kujifunza mambo ya Mungu na hakika nilijitahidi sana. Nilikuwa mwanafunzi mwenye bidii ili nimfahamu Mungu zaidi. Nilihudhuria ibada bila kukosa vipindi vyote na nikawa hapo kwa muda mwingi sana nikiwa naabudu hapo nilipookoka. Baada ya muda mrefu sana kupita, mchungaji alikuwa vizuri tu na baadaye alianza kusafiri huku na huko nje za nchi. Akaanza kuwaleta watumishi tofauti tofauti pale.
Na baadaye akaanza kuwa anatabiria watu, lakini tabia yake haikuwa nzuri, haikuwa yenye utukufu mzuri kwa Mungu, maana alijulikana mchungaji mzinzi. Ndipo nilianza kustaajabu, kushangaa yanayoendelea. Nikaanza kujiuliza maswali mengi nikiwa nina miaka hapo kwenye huduma takriban kama miaka 2. Nikasema kwamba tumefundishwa mambo mengi, Mungu anasema, Mungu anajibu, basi nitaingia kwa maombi ili Mungu anijibu. Na hapa naelezea kwa sehemu tu, mengi zaidi niliandika kwenye kitabu. Niliingia kwenye maombi, nikasema Mungu nionyeshe, nithibitishie kama ni mtumishi wako au kama kuna namna nyingine anatumia. Basi niliingia kwenye maombi. Na siku hiyo nakumbuka alikuja dada, alikuwa akasema mimi nina ushuhuda, na akaanza kutoa ushuhuda. Alielezea ushuhuda wake. Akasema mimi nina ushuhuda, sikilizeni ushuhuda wangu. Ndipo akasema, kwa nini mchungaji unataka kuwapeleka watu kuzimu? Unataka kuwapeleka watu motoni? Kama unataka kwenda peke yako basi nenda. Wewe jana tulikuwa wote kuzimu na ukaninunulia kuzimu ya kuzimu. Hivyo maneno ya huyo binti yalinishangaza. Walimkamata wakataka kumtoa nje, lakini yule binti alikataa. Akasema mimi sina pepo. Ila mimi sikuelewa kama ni Mungu kanijibu au ni namna gani. Niliendelea kumwomba Mungu. Nikasema Mungu, kama umesema basi sema kwa namna nyingine. Nilipomsihi Mungu aseme kwa namna nyingine, kesho yake niliingia kwenye maombi ya siku 3 kavu. Niliomba sana, nikamsihi Mungu azungumze, maana watu walikuwa wakimzungumzia vibaya kwa tabia yake. Lakini mimi nika jambo fulani nilifunuliwa pale. Nikasema Mungu, haitoshi tena, sema tena kwa namna nyingine. Naikumbuka siku hiyo ilikuwa ni siku ya ibada. Tukiwa tunaendelea na ibada. Tukiwa tuko tunaendelea na ibada, mchungaji akasema, mtoeni nje, huyo ana pepo la utambuzi, kuna kitu anaona, mtoeni nje. Mimi nilikuwa ninaona jambo fulani ambalo halikuwa na utukufu pale mbele. Basi nilitolewa nje. Na baadaye niliporudi nyumbani walinifuata viongozi wakaniambia nirudi niendelee hapo, lakini niliwaambia kwamba kama mtumishi wa Mungu anaye Mungu, Mungu hashindwi na pepo. Ni kwa nini alisema nitoke nje? Mimi nina pepo la utambuzi. Nendeni mkamuulize vizuri. Lakini yeye hakutaka kabisa niendelee kuwepo kanisani pale. Ndipo nilipoacha. Yote haya nakueleza ni kwa sababu na ni kwa lengo la kujifunza na kutambua zaidi. Nilimwomba Mungu anipe mahali pengine, nikaendelea tena na maisha ya kumtafuta yeye na kujifunza. Niliendelea na maisha ya kumtafuta Mungu, na wakati huo tulikuwa tumepanga kwenye nyumba moja. Wakati tukiwa kwenye ile nyumba tumepanga, Ndani ya nyumba niliona kuna karatasi lilikuwa limeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Nikasema hatuwezi kuishi na makaratasi yamechomekwa kila kona. Nikayakusanya yale makaratasi, nikaenda kuyawasha moto. Lakini katika kuwasha moto ilitokea shida kubwa sana. Yule mama mwenye nyumba aliibuka na kuanza kuongea mambo mabaya kwamba nimechoma majini yake. Aliwaambia kina mama, mama yangu na baba yangu, niliwaambia hii nyumba hatutaki kupangisha mlokole, mtu anayeomba. Ninyi mbona huyu mtoto kafanya jambo hili? Aliahidi kwamba nitakufa, maana kuna namna atakwenda kufanya. Ashukuriwe Mungu atendaye miujiza. Bibi yule alikusanya watu wengi sana. Mama yangu alichukua arabi. Alikata arabi kwa sababu ya maneno alikuwa akizungumza. Ilifanya hata waandishi wa habari wakaja, lakini bibi wala hakuelewa. Alitamka maneno mabaya. Na wakati huo nikiwa ninaumwa, maana nilikuwa nimezungumza hata nikipita kwenye magumu kiasi gani sitomwacha Mungu. Nilikuwa ninaumwa sana. Nikienda hospitali ugonjwa hauonekani. Wakijaribu kunicheki kila vipimo hakuna tatizo. Wakati mwingine niliambiwa nina magonjwa mengi, presha, mambo mengi, typhoid. Nikawa naambiwa vitu ambavyo madonda ya tumbo, vitu ambavyo vilikuwa vikinistaajabisha. Niliahidi sitotumia dawa, nitatumaini Mungu tu. Na nilikuwa nikiombea watu na wao wakipona, lakini mimi bado sikupona. Nilisema Mungu hawai wala hachelewi, Mungu anatenda. Nikiwa katika kuvumilia magonjwa hayo, ndo wakati huo ilitokea changamoto hiyo ya kuchoma hayo majini ya watu waliokuwa wakielezwa. Basi siku hiyo bibi aliwaleta watu wakafanya dua, akiamini kabisa mimi nitakufa. Na akasema nyumba hiyo ilikabidhiwa na ilifanyika kuwa nyumba ya ibada. Mimi nimevyochoma hivyo vitu, mwanaye mkubwa aliachiwa maagizo ya hiyo nyumba, na yeye ndiye alitakiwa afe, ila yeye anageuza nife mimi niliyochoma. Ilifanyika ibada, wakachinja kuku, wakaandika jina langu kwenye nazi kwa kutumia damu juu ya sanda, na aliahidi nitakufa. Ilipofika asubuhi, akapiga hodi mlangoni kwetu, akamwambia mdogo wangu, kweli huyu dada yako hajafa? Mdogo wangu akasema, mimi niliposikia sauti ya yule bibi ikiongea nikatoka. Akaniambia haujafa tu. Nikasema sijafa. Akasema hakika Mungu ninayemtumikia inabidi na mimi nimwabudu. Ndipo alipoanza kumuomba msamaha mama yangu, na baadaye akaniomba msamaha mimi. Ashukuriwe Mungu, bibi yule alimrejea Mungu tena baada ya kuona mimi sijafa. Katika hayo niliendelea kumtukuza Mungu na hali nikiwa naumwa. Niliendelea kumtumikia Mungu bila kukata tamaa na kuendelea na ibada bila kujali siponi. Nakumbuka siku moja ilikuwa ni somo la kumsifu Mungu. Nilimsifu Mungu sana. Tulifundishwa kumsifu Mungu. Ukimsifu Mungu na yeye atashuka, na yeye atatenda. Nilimsifu sana Mungu kwa matendo yake. Na niliposifu sana, Sijafahamu mpaka leo nilipona lini, maana niliambiwa wakati mwingine magonjwa makubwa hata madaktari hawajawahi kuyasomea. Nilikuwa nimeota nyama kwa pua zangu hata nashindwa kupumua. Matatizo mengi yalikuwa kwangu, lakini nilishangaa ghafla siko nayo. Kwa kupitia kumsifu Mungu, Mungu aliniponya. Ndipo tulikuwa tukiendelea na maisha mengine tu kama kawaida. Na kumbuka siku hiyo baba yangu na wadogo zangu walikuwa wamekwenda mahali kukata mikaa. Walikutana na changamoto nyingi na kukosa pesa. Na mimi nilikuwa nikienda shule pasipo kuvunjika moyo na maisha yale magumu. Tuliendelea kuishi na kumtumikia Mungu, na nikiwa peke yangu nimeokoka. Peke yangu namtafuta Mungu kwa juhudi, nikiamini siku moja ipo hata wazazi wangu watamtafuta Mungu kwa juhudi. Baada ya kuishi maisha magumu sana, Mungu alitufikisha mahali tukawa tuna maisha mazuri tofauti na yale ya mwanzoni. Tuliweza kula na kununua hata viroba vya unga na kuweka ndani, hata ndoo za mafuta kuweka ndani, na mambo yakaanza kwenda vizuri. Mama yangu alikuwa na mgahawa mkubwa, alikuwa akiuza vinywaji hapo na vitu mbalimbali. Na wakati huo mimi nilikuwa niko nasoma chuo fulani. Basi ilimlazimu mama yangu atafute mtu wa kazi, binti wa kazi kuja kumsaidia. Ndipo tulipoongea na mjomba, mamangu alizungumza na mjomba wangu. Akamwambia amtafutie binti na wa kumsaidia kazi za ndani pamoja na kule. Yule binti alitafutwa. Alitafutwa na siku moja tukapewa taarifa kwamba amepatikana, ikatumwa pesa ili kusudi safari ianze ya kuja. Alisafiri na akafika, baba yangu akaenda kumpokea. Alipofika naye nyumbani, nilistaajabu sana, hakuwa na begi la nguo wala mfuko, na ndara zake zote zilikuwa za mguu wa kulia. Nikamuuliza baba, mbona iko hivi? Baba akasema kwamba amenieleza kwamba alipokuwa Tabora stesheni aliibiwa kwenye treni, hivyo ndo maana hana nguo. Basi tuliamini, nikasema haiko shida, atavaa nguo za kwangu nitampatia. Ndipo niliingia kwenye maombi, nikamshukuru Mungu kwa ajili ya huyo binti, nikamkabidhi Mungu, nikamsihi Mungu awe na sisi, nikijua kabisa Mungu akiwa na sisi tutashinda. Ndipo tulianza kuishi na yule binti kwa siku kadhaa, lakini baada ya siku kadhaa nguo zangu zilipotea, baadhi ya nguo nyeti zilipotea. Nilizitafuta sana, nikamwambia mdogo wangu, tukatafuta sana hatukuzipata. Ndipo nikaamua kuingia kwenye maombi. Na siku hiyo tunaamka tu naziona mlangoni. Nikauliza, kabla sijauliza yule binti akaniambia, dada samahani, naomba unisamehe. Ni mimi nilichukua nguo zako, lakini nilisafiri nazo zimenikimbia.
Naomba nikuambie haya, lakini usimweleze mtu wala usimweleze mama. Nami nikasema nieleze. Ndipo akasema, mimi na Zinduna aliyeimbwa na Bahati Bukuku, yule mtoto aliyekuwa CHATU, hatuna utofauti. Naamini umejifunza jambo moja ama lingine. Kwa maelezo zaidi na mwendelezo mzuri zaidi, basi fuatilia chaneli hii, usiache kusubscribe, kushare na wengine. Na pia shuhuda yote nzima utaipata pia kwa kitabu ya soft copy. Yako mengi sana ambayo yalitokea, lakini Mungu ni mwaminifu na yeye ni kila kitu. Na hivyo ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Usiache kusubscribe channel hii, ni channel yangu na ipo kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Watumishi wa Mungu wote wanaotaka kutumikia Mungu, hii ifanyike kama madhabahu, na ndiyo lengo kubwa. Hivi sasa ni mwandishi wa habari na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Natamani nikamilishe vitu vyote ikiwepo kamera na vinginevyo, ili kulifikia lile kusudi na yale maono yangu. Injili ifikie watu wote ulimwenguni. Hivyo Mungu akubariki sana sana sana. Kama una swali au naoni, unaweza kunitafuta kwa namba hii kujumlisha 255 6 23 80 71 79. Pia unaweza kutuma sadaka yako au mchango wako ili kukamilisha maono yangu na lile kusudi ambalo nililonalo la kufikisha Injili kwa kupitia mimi na hata watumishi wengine kwa kupitia EBENEZA RTV. Tuma mchango wako kwa namba hii kujumlisha 255 760 380 800. Jina Florence Mwanakatwe. Mungu akubariki sana sana. Ukitaka ushuhuda, ukitaka nyimbo, basi unaweza kutuma ujumbe WhatsApp kwa namba hiyo inayoishia 79. Pia unaweza kupiga simu kwa namba hiyo inayoishia 800. Mungu akubariki sana sana. Naamini umejifunza, naamini umebarikiwa na utukufu urudi kwa Mungu Baba. Mungu akubariki sana sana. Mimi ni Madam Regina.